Sisi watu ambao tumepaki hapa ndani hatukuitwa kabisa. Kuna wengine wako na siku 2 wako hapa ndani, fahamiana vizuri. Kuna wengine wako na siku 3 wako hapa ndani, hawakuitwa kabisa. Kwa hiyo kama hawajaitwa kwenda kule, ina maana tunapotoka hapa tutaenda kuingia kwenye parking mbalimbali.
Ndio.
Kama jana RTO ameishia zone C, ina maana leo ataendelea zone D. Kwa mfano sisi gari zote ambazo tunapaki hapa hatuwezi kwenda zone D tukaingia wote kwa pamoja, ili RTO akituita atuite sisi.
Gari nyingi sana.
Badala yake tutaenda kwenye zoni tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Tukifika kwenye zoni tofauti tofauti, ile ambayo zoni C mpaka mzunguko uje kurudia tena, tayari ni siku 3, ni siku 4.
Ndio.
Tumefahamiana vizuri.
Shachelewa.
Lakini mbaya zaidi, hapa kuna mlango mmoja kwenye paki. Funguo tuliwahi kuulizia hapa leo, tukaambiwa kwamba imechukuliwa na askari kiongozi ndo amechukua funguo saa 9.
Ondoka nayo RTO.
Hii parking iko na mlango mmoja, gari zimerundikana kiasi kile.
Nalala nayo.
Lapo kukitokea tatizo, kuna usalama kweli kwa madereva na vyombo vyao? Tufahamiana vizuri.
Salama hamna.
Kwa hiyo sisi madereva tumeamua kuikataa hii parking.
Na changamoto kubwa.
Tunasema kwamba parking hii ni bora waangalie taratibu zingine za kufanya, lakini turudi kwenye utaratibu wetu wa kupaki siku zote, kwa sababu hii ni one stop border.
Ah, nataka kusahau. Mm. Yeah.
Kwanza kama hii ni one stop border, tutakiwa tutoke moja kwa moja from one to another, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini tunaingizwa mapaki na tumekubali kupaki kwa sababu ya miundombinu yote ni mibovu. Hata juzi tu hapa waziri aliliongelea hilo swala kuhusiana na miundombinu. Kwa hiyo tumekubali kuumia, kuvumilia miundombinu yetu mpaka ije kuwa sawa, ili tuweze kwenda kwa mfumo wa one stop border.
Naomba nikimbie.
Lakini hali hii ya kupaki hapa inatuumiza, hatuitaki kwa sababu inatusababishia delay na tunakosa huduma nyingi za kimsingi. Tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo hilo ndo ambalo tumeamua kuliwasilisha kwako kiongozi, ili na wewe uwasilishie au wenye mandate, ili wajue kwamba madereva tumeamua kuikataa parking hii.
Na mimi nitaomba nijazie hapo.
Salamu alaykum.
Na changamoto kubwa ambayo iliyotukuta leo. Naomba nimalizie jamani, changamoto iliyotukuta leo. Changamoto iliyotukuta leo moja, naomba nimalizie changamoto iliyotukuta leo ni kwamba kutokea saa 6 inaenda saa 7 usiku gari zinapita za salfa za tenki zinaendelea mpaka hadi huyo amesimamishwa hapa, walikuwa wanapita wanaendelea, na ni gari ambazo zingeingia humo ndani, si wote tungekuwa tumetoka, wao wangeingia.
Ndio kiongozi, jambo moja.
Je, wale wameenda wapi?
Kwa hiyo na wao kuwajibishwa kwamba
Na yule askari alikuwa anasimamisha pale hayupo. Tumekaa mpaka saa 9 saa 10 asubuhi, gari zinapita za salfa za tenki zinaenda haziingii, sio wengine tumekaa ndani. Na hicho ndio kilichotuchochea sisi kuja hapa barabarani.
Ina maana tumetatiza kwamba kuna gari zinapaki pembezoni mwa mji, wengine wanapaki low, wengine wanapaki
Wanapita mazima, sio wengine tumeingia humo tunatulizwa mpaka dakika hii.
wanaamka saa 8 kama sisi tumefungiwa geti, tumefuata sheria, tumefungiwa geti.
Na geti limefungwa pale.
Wenzetu wanakuja direct.
Ombi ambalo ameliwasilisha nani ofisa hapa ni kwamba anafikisha ombi kwamba sisi tunaweza tukawa wa kwanza ama tusiwe wa kwanza. Tukubaliane ni ombi. Lakini imefika mahala sisi tunapiga makofi kwa wazo ambalo kuna watu pia linawaumiza. Sawa bwana? Moja, mimi hoja yangu ya kwanza, afande, wewe ukisema hapa sasa hivi sisi tunaweza tukawa wa kwanza, itasababisha jambo ambalo limetokea juzi. Kichangani watatoa gari, wataenda. Mpemba watatoa gari, wataenda. Sisi wa huku tutabaki huku huku. Hapa tunachokiomba, turudi kwenye mpango wetu wa zoni kule kule.
Sahihi.
Hapa kama ilikuwa ni emergency parking, tumekubali sisi tukaingia. Lakini kuna watu wamevuka jana usiku hapa.
Wengi sana.
Sawa bwana. Mimi mwenyewe nililazimika jana usiku kuwaingiza baadhi ya madereva pamoja na huyu mzee.
Ndio.
Sawa bwana.
Ndio.
Nimemwambia mimi pia ni dereva, nimemwambia aingize gari ndani.
Ndio.
Na mimi nilikuwa na uhitaji wa kwenda huko juu.
Ndio.
Lakini kutokana na ripoti nilikuwa napokea kwa RTO, nililazimika mimi kuingia kwa sababu njia ilifunga.
Na bahati nzuri alikuweko wakati akiwa kule, mimi niko upande ule.
Alikuwepo, mimi nilikuwa naongea naye. Sasa kuna jambo limejitokeza hapa, mnasema sisi tuwavumilie nyie. Yaani sisi tuwavumilie nyie, ila nyinyi hamko tayari kutuvumilia sisi. Wakiwepo madereva wa Kizambia na Watanzania wenzetu hawa watenki ambao wengi wao walikuwa na jani plan ya kujihami jana na juzi, au sio? Walikuwa wamepaki magari barabarani. Wameng'olewa plot number, wengine wamenyang'anywa passport. So jambo ambalo nyinyi hamwezi kutuvumilia sisi, tunavumilia kwa hali gani? Ili hali sisi hapa tulipo tunateseka. Tunachoomba sisi, tunaomba tuende kwenye parking. Haya mambo ya zoni tutaendelea nayo huko.
Ongea brother, sisi ni madereva, hamna cha Zambia wala Tanzania.
Mama, tuanza kuomba boss utusaidie. Sisi tusa kukaa tunakaa tunataka kutoka msitupeleke mazoni nyingine. Ndio tunaenda mazoni ile nyingine, tuanza kufanya tu siku 2 siku 3 tena tuanza
Sawa, kuikala.
Tunasubiri kuvuka.
Sawa.
Karatasi iko tayari.
Sawa.
Document iko tayari. Sisi tunataka kutoka tunatupeleka wapi?
Zambia, tuendelee na safari yetu. Yes. Hatutaki kutoka humu tuende tena kuingia mazoni nyingine, tuanze kufanya masiku mbili tatu tena tuanze kusubiri kuondoka tatu. Karatasi yetu iko tayari. Mtusaidie.
Haya, nimekuelewa.
Yes.
Ndio nataka nasikia. Nasikia, ndio nachotaka kufanya.